Habari za jioni.
Nzuri.
Nimewaiteni ndugu wanahabari kutoa taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya kuhusiana na tukio la kufanywa fujo kwa wananchi wa eneo la Kwinongo kwenye msafara wa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Lissu. Jana tarehe 27 Mheshimiwa Tundu Lissu, mgombea wa CHADEMA kwa tiketi ya urais, alifika Tarime na kufanya mikutano yake ya kampeni maeneo mawili, eneo la Sirari na baadaye akahitimisha kampeni yake kwa siku ya jana eneo la Tarime mjini. Na leo kwa mujibu wa ratiba yake alikuwa anajiondoa asubuhi kuelekea Arusha kupitia Serengeti. Na asubuhi askari walikwenda kwa maana ya kumsindikiza anapotoka Tarime kuelekea Serengeti mpaka Arusha. Ruti ilikuwa ya kutoka Tarime mjini kupitia Nyamwaga, daraja la Mto Mara mpaka Serengeti, lakini asubuhi ratiba ilibadilika ghafla, akaamua apitie maeneo ya Bulega kuzungukia kule Mriba kutokea Nyamwaga na kuendelea na ruti yake. Kimsingi siku ya tarehe 28 leo hakuwa na ratiba yoyote ya kufanya mkutano wa kisiasa ndani ya jimbo la Tarime mjini na vijijini kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo tulitegemea ataondoka hapa kuelekea Arusha kupitia Serengeti moja kwa moja, lakini njiani alikuwa anasalimia wananchi, alisalimia maeneo ya Mriba, akasalimia maeneo ya Nyamwaga. Alipofika maeneo ya Kwinongo pale Nyamongo, wakati anaanza kusalimia wananchi, ndugu wanahabari, ghafla kundi la wananchi ambao hawakujulikana mara moja ni wafuasi wa chama gani walioanza kurushia mawe askari wetu, hali iliyopelekea askari wetu kuwatawanya kutumia mabomu kunusuru wao wenyewe na msafara wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Katika hali hiyo ya vitendo hivyo vya uvunjifu wa amani, watuhumiwa wanne tumewakamata, tunaendelea nao kwa mahojiano. Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi Tarime Rorya linatoa wito kwa wagombea wote wa vyama vya kisiasa vinavyofanya kampeni kufuata ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ngazi ya kitaifa na jimbo kama ilivyoainishwa na wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, ili kuepusha migongano kati ya chama na chama ambao zao lake ni uvunjifu wa amani. Pia jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya linatoa wito kwa wananchi wote, wafuasi wote wa vyama vya kisiasa kujiepusha na miemko ya kisiasa inayopelekea uvunjifu wa amani. Kama jeshi la polisi ambao tuna dhamana kuhakikisha wagombea, wafuasi wanakuwa salama, tutaendelea kusimamia amani katika wakati wote wa kipindi hiki cha uchaguzi.
Amini kuanzia kampeni, kupiga kura na baada ya matokeo kutangazwa katika mazingira ya utulivu na amani. Jeshi la Polisi Tarime Rorya halitamuonea muhali iwe kikundi cha watu au mtu yeyote yule kwa namna moja au nyingine ataonyesha viashiria vya uvunjifu wa amani tunapoelekea kwenye uchaguzi huu mkuu wa mwezi Oktoba tarehe 28. Asante.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.